Saudi Arabia leo imetangaza kuwa waumini wa dini ya Kiislamu watakaoruhusiwa kuhudhuria ibada ya hija kwa mwaka 2021 wanapaswa kuthibitisha kuwa wamepatiwa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Tangazo hilo linamaanisha waumini kutoka mataifa yatakayochelewa kutoa chanjo kwa watu wake huenda wakashindwa kuhudhuria ibada hiyo takatifu. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Sheikh Abbas Bantulaki, mkuu wa taasisi ya masuala ya hija na umra ya Zamzam nchini Tanzania, na kwanza nimemuuliza wamepata taarifa hizo kutoka Saudia.
Sema kweli, kupitia chombo chetu ambacho ni Tanzania Hajj Mission bado hakijatoa taarifa kwa wadau wake, isipokuwa tunazisikia tu juu juu kupitia vyombo vya habari vingine. Tumesikia kwamba utaratibu wa mwaka huu lazima kutakuwepo na kuchanja chanjo ya COVID, lakini pia haijajulikana kwamba idadi ya mahujaji ya mwaka huu itaongezeka au utaratibu utakuwa ule ule wa mahujaji wa ndani kama mwaka jana. Hilo pia bado hatujafahamishwa.
Kama mazingira yatakuwa ni haya, Tanzania itaweza vipi kupeleka mahujaji mwaka huu?
Kusema kweli, kwa sababu Tanzania sio kisiwa ambako imejitenga na ulimwengu, cha msingi tutangoja maelekezo kutoka kwa wakubwa zetu, ambapo hapa kwa Tanzania ni chombo cha juu kabisa kinachosimamia mambo ya hija, ni inaitwa ofisi ya hija, ambayo iko chini ya katibu mkuu wa wakfu na mali ya amana, na akisaidiwa na mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Wao ndio watatupa maelekezo. Basi sisi waumini huku tutashushiwa maelekezo kwamba utaratibu mwaka huu uko hivi uko hivi. Serikali sasa itaona kwamba kuna umuhimu wa mahujaji wetu wa Tanzania ili wakatimize ibada hiyo ya haji, watimize ya masharti ambayo yanahitajika. Kwa hiyo sisi tutafata amri ya viongozi wetu.
Hadi sasa unafahamu Sheikh kwamba serikali ya Tanzania imesema haina mpango wa kupokea chanjo za virusi vya korona, na kama msimamo utabaki hivyo na masharti ya Saudi Arabia yataelekeza kwamba mahujaji lazima wachanjwe, uwezekano ni mkubwa kwamba Waislamu wa Tanzania watashindwa kuhudhuria haji mwaka huu.
Mimi ninachoweza kukuambia shekhe wangu kwamba serikali yetu sikivu, na alhamdulillah na kiongozi ana weledi wa kuelewa mambo. Sidhani katika haya mambo ya ibada ona bwana atakuwa na pingamizi. Yeye atachochaka ushauri, atataka ushauri kwa viongozi wa juu wa mambo ya hija ambao ni mufti. Maelekezo atakayowapa nafikiri watakayompa rais wetu, atakaa na paneli yake, watashauriana, litatoka jawabu tu ambalo la kufanya muafaka ili Watanzania na wajumuike na mahujaji wa nchi zingine waitimize ibada ya hija. Sidhani kama litashindikana hilo.
Shekhe, unaamini nini kwamba Rais Magufuli atabadili msimamo na kuruhusu Tanzania ipokee chanjo ama ataruhusu Waislamu pekee wachanjwe?
Kama nilivyokuambia kwamba yeye ni msikivu, atachukua mawazo ya kutoka kwa mufti na maelekezo yatakayokuja kutoka lili, basi watayafanyia kazi. Nina imani hiyo. Hapo sasa hivi siwezi kutaka kumsemea, lakini nina imani hilo litawezekana.
Kama msimamo wa serikali ya Tanzania hautabadilika, mtafanya nini?
Wallahi, kwa sababu kimsingi sisi wote tuko chini ya serikali na serikali ndio inayotoa maelekezo kwa raia wake. Kwa hiyo kama msimamo hautobadilika, basi itabidi tuwasikilize viongozi wetu wakuu.
Ni Sheikh Abbas Bantulaki, mkuu wa taasisi ya masuala ya hija na umra ya Zamzamu nchini Tanzania, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.